Na mwendelezo wa taifa letu. Niliamua kunyamaza kimya na naendelea kunyamaza kimya. Nachotaka kuhakikishia, hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuligawa taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuuza taifa hili. Hakuna mwenye misuli na ubavu wa kuharibu amani na usalama tuliojenga kwenye taifa hili. Sasa hayo itoshe kuwa ni ujumbe wangu kwenu. Asanteni sana. Ndugu zangu, ninapohitimisha hotuba yangu, nataka nisisitize kwamba serikali inawategemea sana viongozi wa kiroho katika kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu. Nataka nirudie. Katika kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu. Baba Askofu Mkuu aliuliza vijana walioimba hapa, miaka 60 ijayo watakuwaje? Ni kazi ya kanisa, mbali kutunza mazingira yao pamoja na serikali, lakini kazi ya kanisa na serikali kuwajengea maadili ili waje kuwa vijana wazuri wa taifa la baadaye. Na katika kuwajengea maadili lazima tutunze mila na desturi zetu zile njema zilizotukuza kuwa hapa tulipo. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa dini pamoja na ushirikiano wote tulionao, muhimu kukuza, kusimamia na kuenzi maadili yetu.